Kumekuwa na hoja mbalimbali kwenye mitandao zinazozungumzia katiba mpya. Mimi niliomba tu leo niwaeleze kwa sababu nimesikiliza sana hoja mbalimbali. Watanzania hawana shida na katiba mpya. Watanzania wana shida na maendeleo. Wanataka kuona maendeleo kwenye nchi yao, wanahitaji kuona miradi ya serikali inafanikiwa, wanahitaji kuona umeme unawaka kila wakati, sio unakatika kila wakati. Watanzania wanahitaji kuona elimu inasonga mbele, kila Mtanzania apate elimu bora. Watanzania wanahitaji kuona maji yanapatikana. Watanzania wanahitaji kuona shughuli nyingi, miradi ya barabara inaonekana. Si katiba mpya. Katiba tulionayo inatosha. Katiba tulionayo ni nzuri. Kwa nini nasema nzuri? Nasema nzuri kwa sababu watu wanashtakiwa, katiba inaelekeza wapelekwe mahakamani na wanapelekwa mahakamani. Katiba hii inazungumzia habari ya afya bora. Tanzania tunapata afya. Kuna hospitali zipo za mkoa, wilaya, zahanati na vituo vya afya. Serikali imejitahidi kufanya vitu vingi vizuri ambavyo Watanzania wenye macho wanaona, lakini wasiokuwa na macho huwezi kuwalazimisha waone ikiwa wao wanaona wao hawaone, kina Tomaso. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tuache malumbano ya sijui Mheshimiwa Rais, tujikite kwenye maendeleo na kuwaelimisha familia zetu namna ya kupata ufanisi mzuri kwenye serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Huo ndo ujumbe wangu mkuu. La pili ambalo muhimu nalo, kaka yangu Polepole na mheshimu sana, amesoma kidogo lakini ana uelewa mkubwa kupitia shule aliyoipata. Hana sababu ya kuikosoa serikali kila wakati Polepole, kwa sababu yeye ni miongoni, ameshakuwa DC, ameshakuwa na nafasi kubwa. Ukiwa katibu mwenezi wa chama Tanzania, maana yake wewe ni mtu mkubwa sana, nafasi yako, cheo chako ufanani na hata na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ni mdogo, mkuu wa wilaya ni mdogo, hata katibu mkuu wa wizara ni mdogo, kwa sababu yule anaingia moja kwa moja kwenye vikao vile vya secretariat. Sasa unapoonekana sasa serikali hii unajaribu kuchambua vitu kwamba hiki kiko sawa, hiki hakiko sawa, ni mvishu kwamba wewe una chuki na baadhi ya viongozi watawala wa sasa. Yeye kama mbunge wa CCM hapasi kufanya hayo. Hapasi kufanya hayo. Kwenye swala la ubadhirifu, kweli hakuna Mtanzania anayetaka ubadhirifu uendelee. Watanzania wanataka majibu, wanahabari niwaambie, majibu ya maswali yao. Hawataki kuona kwamba mtumishi wa umma amedokoa hapa anavumiliwa au anahamishiwa wapi. Wanataka kuona yale kwamba umeharibu hapo unatumbuliwa hapo. Hayo ndio wanayotaka Watanzania. Sio mpaka mtu aseme rais afanye nini, hapana. Tunataka mawaziri wetu wajibu hoja za wananchi kwa kuleta maendeleo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuchukiana, kusemana vibaya, hapana. Mama yuko clear na mnaona mama kwenye miradi anawaambia kabisa, wewe umefanya hiki, umefanya hivi. Kwa hiyo Mama Samia ni mtu ambaye yuko sahihi kabisa na kuchaguliwa kwa makosa na kupata ile nafasi kwa makosa. Inawezekana ilikuwa ni Mungu mwenyewe alipanga. Mungu akisema ndio, hata mkafumba macho mkaomba miaka 20, hakuna hamwezi, kwa sababu Mungu amesema hapo ni mahali sahihi. Na Polepole nafikiri msomaji mzuri wa Biblia. Biblia inasema tiini mamlaka iliyopo. Maana yake mkitii ile mamlaka mjue imetoka kwa Mungu. Sasa kama ile mamlaka imetoka kwa Mungu, ni nani anapinga? Nani anapinga? Tukianza kuangalia mapungufu, Polepole yeye alikuwa na mapungufu yake mengi. Mengi. Wanatufanya tuwaze mengi, au kwa sababu huko miaka ya nyuma walikuwa wanatembea na mahela mengi kwenye magari, sasa hivi yale mahela hayapo. Kwa anachukua mabilioni ya fedha, walikuwa wanaenda kwenye maeneo kadhaa. Wakitaka kuwapa hela wasanii walikuwa wanatoa, hatujui, hatumuoni mhasibu, hatuone, tunaona tu watu wanatoka na hela zao, wanawapa wasanii, wanawapa watu fulani. Ilikuwa ni jambo jema la maendeleo, lakini kwenye utaratibu wa fedha haikuwa sawa. Vitu vingi ambavyo tukianza kukosoana. Haya, nimeona mzee wangu Bulembo, na mheshimu sana, mwenyekiti wa wazazi mstaafu. Yeye alimtaka Polepole, anamwambia Polepole kuwa hakuwa mwana CCM. Kama yule hakuwa mwana CCM, si aliteuliwa na alionyesha, na kama alionyesha uwezo wake Polepole, kulikuwa na hoja gani ya kusema hakuwa mwana CCM? Maana yake wanamkosoa kiongozi aliyomteua. Kwa hiyo Polepole na yeye nani mwenyekiti wa wazazi mstaafu, na yeye pale halikiuka. Hapasi kumwambia kwamba yule hakuwa mwana CCM. Si kweli, hakuwa mwana CCM, aliteuliwa, alifanya kazi CCM. Na kama alifanya kazi CCM, tuliona matokeo ya Polepole. Polepole alifanya kazi ya ukweli tuseme.
Alifanya kazi wakati wake wao, kuna baadhi ya hawakuga makundi yalikuwepo mengi, lakini Polepole alijitahidi kuyaondoa yale makundi, lakini aliendelea kutoa elimu mpaka kwa vijana. Mimi nimemkuta Polepole Tabora anatoa elimu kwenye makundi ya vijana kuwasaidia. Kwa hiyo leo ikitokea Bulembo anasema Polepole hakuwa mwana CCM, maana yake anamkosoa aliyomteua Polepole. Kwa hiyo na yeye pia kwa mfumo wetu wa Chama cha Mapinduzi amekosea. Kwenye swala la ufisadi, hata yeye nani huyo Bulembo alipokuwa mwenyekiti wa wazazi taifa, kulikuwa na migogoro mingi sana ya elimu ya sekondari. Sekondari za jumuiya ya wazazi nyingi zimeuzwa, hakuna taarifa yoyote kwamba amechukua nani, aliuziwa kwa utaratibu gani. Migogoro yote imetokea kwa kuuzauza hizi shule hizi wakati yeye akiwa mwenyekiti wa wazazi. Hatujui ni nani ambaye alikuwa anatengeneza hizo issue, lakini tunajua zingine wameuziwa watu serikalini. Na wakati ule wa sekeseke la kukagua mali za chama, na shangaa kwa nini yeye hakuhojiwa aeleze kwamba mali zile za wazazi ni nani alizichukua na nani alikuwa anaziuza. Tulitegemea kwanza watupe majibu ya zile mali za jumuiya, lakini pia kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba hawafuati kanuni za chama. Mtu leo amekosea, kesho anafukuzwa kazi. Kwenye jumuiya ya wazazi wakati walifukuzwa watu wengi chini ya utawala wake yeye. Chini ya utawala wake yeye. Wapo makatibu tukiwaita watasema ambao waliondolewa chini ya utawala wake yeye. Haijalishi kwamba waliondolewa na nani, hawakuwaondoa yeye, lakini yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa wazazi taifa. Kwa hiyo hawana sababu yeye Bulembo hana sababu ya kumkosoa Polepole. Washirikiane, mimi nawaomba hao wote wana CCM wenzangu, mimi tumuunge mkono Mama Samia. Shida yetu maendeleo, shida yetu elimu bure, shida yetu mafanikio ya nchi, shida yetu kuona Watanzania wanapata elimu na afya bora. Hakuna kitu kingine. Tukianza kufukua makaburi ya watu waliokufa tutafufua mengi, tuna mengi, lakini wasione wanatokea kwenye vyombo vya habari wanasema. Huko nyuma ilikuwa ukiwa mkweli wanatengeneza dili la wewe kwenda kukushtaki. Ukiwa mkweli wanatengeneza channel na baadhi ya viongozi wa serikali ambao sio waaminifu wanakutengenezea fitina ile wewe ushtakiwe. Yaani kesi tu za ajabu ajabu. Tumeshaondoka huko. Wakati mwingine tunaongea vitu vingine kwa sababu tunavijua vilipo. Watakapotaka tutavionyesha kwamba hapo walifanya hivi, walifanya, kwa sababu tuna kamera siku hizi, tunatembea na saa zetu zina kamera. Kwa hiyo mambo mengi tunayaona, tunashuhudia. Hatuogopi vitu vingine, lakini ukweli tumuunge mkono Mama Samia, tumuunge mkono Rais wa Zanzibar, uchumi wa bluu, kwa maana ya kwamba maendeleo yetu wa Tanzania. Huu sio wakati wa kuvutana, huu sio wakati wa kampeni bado. Maneno ya nini? Watu wamekuwa huru sana, wanaongea kupitiliza. Si kweli, si kweli. Na ninawashangaa wengine wakati wa Magufuli hawakuwepo na walinyamaza kimya, siku hizi na wao wanajifanya wanaongea. Mnaongea nini? Wakati wengine mliondoka huu mji, mlikuwa mnamuongei chochote, na wengine mliichukia serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo si tunaolumbana sasa. Bora angekuwa mtu wa Chadema, wanaolumbana ni wao wenyewe wana CCM ambao wote ni wateule wa Mheshimiwa Rais. Na wote nilitegemea wanyamaze, mheshimiwa aweze kuona. Kwa hiyo watu wanaweza kawafikiria vibaya hawa watu kwamba wengine wanaongea kwa sababu wamekosa vyeo, wengine wanaongea kwa sababu wako hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo si sawa. Si sawa. Katiba tatu ambaye alizungumza kwamba Polepole alikuwa anaitaka katiba nani, serikali ya tatu. Wakati ule kila mtu alikuwa anatoa mawazo yake jamani. Kwa hiyo kutoa mawazo sio kutekeleza kwa yale mawazo. Kila mtu anakuwa na ajenda yake, mkifika kwenye kikao ajenda ya mtu inaweza ikafa ikaibuka ajenda moja ikakubalika. Kwa hiyo hakukuwa shida. Nimeona wametajwa na mawaziri Bulembo staff salama. Bulembo ana miradi mingi sana ndani ya nchi hii. Ana mashamba huku Lindi huko. Mimi nashangaa tu, na yeye mara nyingi sana akiongeaga anapendaga sana kulalamika. Bulembo, mtetee Mama Samia, lakini usiseme wenzako. Kiongozi yote alikitumikia Chama cha Mapinduzi alikifanya, alisababisha ushindi wa chama. Hakuna sababu ya kulumbana. Tusilumbane. Walifanya yale yaliyo mema wakati ule, sasa wako wengine tunasubiri na wao uchaguzi ujao watatusaidiaje? Tunasubiri na wao watafanya mema mangapi? Chama kitaendelea kushika dola au la? Huo ndio ulikuwa ujumbe wangu wa leo.